بسم الله الرحمن الرحيم.
A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, ninayo furaha kuwapongezeni kutokana na mazazi haya ya kiongozi wa umma, kiongozi wa Waislamu, mwanawazuoni katika familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, ambaye si mwingine ni al-Imam Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Al-Imamu Ridha alayhi salam, katika silsila ya wale maimamu 12 ambao ni maasumin, ni imamu wa nane na ni mtoto wa al-Imamu al-Kadhim Musa ibn Jaafar salawatullahi wasalamuhu alayhima. Al-Imamu Ridha, kuhusiana na mazazi yake, tabaan amezaliwa katika mji wa Madina mtukufu, Al-Madinatul Munawwara. Ama ikhtilafu iliyokuwepo ni kuhusiana na tarehe ya kuzaliwa kwake. Amezaliwa tarehe gani? Siku ya kuzaliwa kwake, hapa ndipo pana ikhtilafu. Kuna riwaya ambayo ni dhaifu tabaan kwa wanawazuoni, hiyo riwaya ni dhaifu, uthibiti wake kidogo una mushkil. Riwaya hii imenukuliwa ikiwa ikisema kwamba al-Imamu Ridha amezaliwa tarehe 11 katika mwezi wa Dhilhijja mwaka 153. Kwa mujibu wa riwaya hii inakuwa ni miaka mitano, yani pana fasila, pana muda wa miaka mitano tangia kufariki al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi na kuzaliwa al-Imamu Ridha alayhi salam. Riwaya nyingine ambayo ndio riwaya mashuhuri na sisi pia tunawakia kwa mujibu wa riwaya hii. Riwaya hii inasema kwamba al-Imamu Ridha amezaliwa tarehe 11 katika mwezi wa Dhilqaada mwaka 148, na kwa mujibu wa riwaya hii inakuwa mazazi yake ni siku chache tu baada ya kufariki babu yake al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Al-Imamu Ridha, tukisema tuangalie fadhila zake, tabaan hatuwezi tukazimaliza zote. Al-Imamu Ridha katika masala, katika fadhila, katika ubora aliyokuwa nao ukilinganisha na watu wengine, Al-Imamu Ridha alikuwa yuko katika qimma, yuko katika ubora wa hali ya juu. Hatuwezi tukagusa hata tone katika ubora wa Al-Imamu Ridha. Tutakachokifanya sisi ni kujaribu kudodosa baadhi tu ya vitu ambavyo vimenukuliwa kuhusiana na Al-Imamu Ridha. Kwa mfano, kama katika masala ya ilmu, katika masala ya ilmu Al-Imamu Ridha alikuwa na uwezo wa hali ya juu wa kiilmu mpaka ikafikia hatua Al-Imamu Ridha akawa amepewa lakabu ya kuitwa kwamba ni alim Ali Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, kwamba yeye ni mjuzi katika wafuasi katika Ahlul Bait wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Unapoingia katika nyumba ya Mtume ukamtafuta ni nani mjuzi wao, basi mjuzi wao ni Al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Al-Imamu Ridha, riwaya ambayo ndugu yake Abu Salt anaipokea kutoka kwa ndugu yake Al-Imamu Ridha, ndugu yake Al-Imamu Ridha moja kwa moja kutoka kwa baba yake ambaye ni Al-Imamu Al-Kadhim alayhi salam, anasema kwamba innahu kana yaqulu libanihi, alikuwa akisema Al-Imamu Al-Kadhim kuambia watoto wake, hadha akhukum Ali, huyu ndugu yenu Ali ibn Musa Ridha, ni Ali ibn Musa Ridha, alimu Ali Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, yeye ndiyo mjuzi wa watu wa ahli wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Angalia Alimamu Alkadhim alikuwa anawaambiaje watoto wake kuhusiana na Alimamu Ridha? Anawaambia kwamba fasaluhu an adiyanikum, muulizeni huyu. Tabani kipindi hicho Alimamu Alkadhim mwenyewe yuko hai, lakini Alimamu Alkadhim kuhusiana masala ya dini alikuwa akiwaambia watoto wake fasaluhu an adiyanikum, muulizeni Alimamu Ridha chochote kile ambacho kinahusiana na dini yenu. Wahfadhu ma yaqulu lakum, na kile ambacho anachowaambia kihifadhini, msije mkakisahau. Kile ambacho Alimamu Ridha atakuwa akiwaambia nyinyi kitilieni maanani, mkizingatie na msije mkakisahau. Fa inni sami'tu abi Ja'far ibn Muhammad alayhi salam ghaira marratin yaqulu li, hakika yangu mimi, Alimamu Alkadhim anasema kwamba mimi nimemsikia baba yangu ambaye ni Alimamu Sadiq Jaafar ibn Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhima, yaqulu li ghaira marratin yaqulu li, mara nyingi, yani si mara moja wala mara mbili, alikuwa akiniambia mimi. Anasemaje? Inna alima ali Muhammad la fi sulbik. Angalia lakabu ya kwamba yeye ni alimu ali Muhammad, Alimamu Ridha hajapewa hata na baba yake, imetoka kutoka kwa Alimamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na nyinyi kama mnavyofahamu kitu vinavyoenda silsila ya Ahlul Bait ni kwamba kama imetoka kutoka kwa Alimamu Sadiq, Alimamu Sadiq naye ameisikia kutoka kwa baba yake, naye baba yake naye ameisikia kutoka kwa baba yake Alimamu Zainul Abidin, naye ameisikia kutoka kwa baba yake, naye ameisikia kutoka kwa baba yake Alimamu Alhasan, moja kwa moja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu, kwa baba yao ambao ni Amirul Mu'minin Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Hii ndiyo sifa ya Alimamu Ridha. Alimamu Ridha alikuwa ni alim ali Muhammad. Alimamu Sadiq anamwambia mtoto wake Alimamu Alkadhim, anasema inna alima ali Muhammad la fi sulbik, hakika ya mwanawazuoni katika familia ya Mtume Muhammad yupo katika mgongo wako wewe. Walaitani adraktuhu, mimi natamani. Alimamu Sadiq anamwambia mtoto wake, natamani mimi lau kwamba ningemdiriki huyo alimu ali Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Fa innahu, kwani hakika yeye samiyu amiri lmuminina Aliyun alayhi salam, yeye ni mtajwa, ni wajina wa amiri lmuminin Alimamu Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Haya mambo ameyazungumza babu yake Alimamu Sadiq, na wala si kwamba aliambiwa na baba yake kwamba wewe ndio alimu Ali Muhammad, la, ni kutoka huko tayari alikuwa ameshafahamika kwamba yeye ni alimu Ali Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Na tutakuja tutauona ubora wake, tutakuja tutamuona na kuhakikisha kwamba yeye alikuwa kweli ni alimu Ali Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Alimamu Ridha katika maneno yake ambayo ametuhusia sisi wafuasi wa Ahlul Bait na Waislamu wote kwa ujumla, ni maneno haya ambayo alikuwa anasema Alimamu Ridha. Qala alayhi salam, amesema Alimamu Ridha alayhi salam, yati ala nnasi zamanun, zitawajilia watu zama ambazo takunu lafiyatu fihi asharata ajza, uzima afya itakuwa iko sehemu 10, wa tis'atu minha fi i'tizali nnas, sehemu 9 katika hizo 10 zitakuwa zinapatikana pale watu wanapokuwa wapweke, pale watu wanapokuwa wametengana na wenzao, pale watu ambapo watakuwa hawakusanyiki na wenzao. Wa wahidin fi samt, na sehemu moja inapatikana katika kunyamaza. Maneno haya Alimamu Ridha ameyazungumza tangia kipindi hicho, karne na karne zimepita. Anasema kwamba zitafikia zama kutengana kwa watu ndio uzima wao, watu kutokukaa pamoja ndio uzima wao, watu kutokuchanganyikana na wenzao ndio uzima wao. Haya maneno nitangia kipindi hicho Alimamu Ridha ameyazungumza.
Tunapokuja kuangalia katika riwaya hii tunakutana na tamko al-i'tizal. Al-i'tizal katika lugha ya Kiarabu lina maana huwa al-ibtiadu anin nas, ni kujitenga na watu, kutokuwa unashirikiana na watu. Tabaan, kitu muhimu ambacho tunatakiwa tukijue hapa, Al-Imamu Ridha hajawaambia watu watengane, la, bali Al-Imamu Ridha amesema zitafika zama, zama hizo itakuwa uzima unapatikana katika hali kama hii, hali ya kutengana na watu. Sasa ni kwa nini mpaka ifikie hatua hiyo? Ni kwa nini mpaka ifikie hatua kwamba kutengana, kuto kushirikiana ndio uzima wetu? Moja ya sababu huenda ni kwa sababu ya makosa ambayo sisi wenyewe tumeyafanya. Yale ambayo tumeyafanya sisi wenyewe, Mwenyezi Mungu anaweza akatuletea balaa. Balaa hilo ili kuliokoka ni pale kukaa pweke wewe mwenyewe. Haya maneno Al-Imamu Ridha ameyazungumza tangia karne na karne. Tamko jingine kuhusiana na masala ya kujitenga, kuto kushirikiana kwa ujumla, tunakuta kwamba hapana, hili swala kwanza kuna ikhtilafati katika riwayat. Zipo riwaya ambazo hili swala la i'tizali zinaliona ni baya na kulikemea. Taban, hii ndio asili. Zinaliona ni baya na zinalikemea na kuhimiza watu washirikiane, wawe pamoja, waishi katika maisha ataayushu silmi, maisha ambayo ni ya uzuri, maisha ambayo ni ya amani, maisha ambayo ni ya kushirikiana. Na vile vile kuna baadhi ya riwaya nyingine ambazo zinaliona hili swala ni kama swala zuri. Taban, hizi ambazo zinaliona hili swala ni zuri, kuna sababu ni hipi, na hiyo tutakuja tutaielezea hapa chini. Na kuna riwaya nyingine ambazo hili swala linaliona ni kama ni swala lenye kuchukiwa na Uislamu, nalo pia hili swala la kujitenga linachukiwa na Uislamu. Na vile vile zipo riwaya nyingine ambazo zinalihimiza ili swala tabaan, ambazo tutakuja tutaashiria hikma ya hizi riwaya ambazo zilikuwa zikilihimiza ili swala la kujitenga, hikma yake ni nini. Tukianza labda kuangalia ni kwa nini baadhi ya riwaya zimekuwa zikiona swala la i'tizali ni swala zuri na ni swala ambalo linahimizwa katika Uislamu, ilikuwa ni kwa hikma gani? Tabaan, huenda ikawa moja ya hikma, moja ya ihtimalat ni hii riwaya ambayo inapokewa na Al-Imamu Sadiq, ambayo riwaya hii inatoka kwa Al-Imamu Sadiq alayhi salam, annahu qal in qadarta an la takhruja min baitika faf'al, kama utaweza wewe kutoka katika nyumba yako, yani ubakie ndani ya nyumba yako, fanya hivyo. Kwa sababu gani? Wa inna alaika fi khurujika alla taghtaba. Angalia hikma hiyo. Hikma ya kwanza, Alimamu Sadiq anasema kama wewe utakuwa ni kiguu na njia, ni mtu asubuhi kukicha tayari uko nje, jioni kuko nje, hauna mpango na nyumba yako, hauna masala na familia yako, hauangalii watoto wako. Alimamu Sadiq anasema huko nje kuna mitihani mingi, unakutana na vitu vingi. Jihadhari kwamba wewe unapokuwa unatoka nje, kitu cha kwanza, an la taghtab, usisengenye, wala takdhib, wala usiseme urongo. Unapokutana na watu katika mikusanyiko mbalimbali, angalia usiwe ni mwenye kusema urongo. Wala tahsuda, wala usimhusudie mtu. Wala tatasannaa, wala vile vile usije ukawa wewe ni mwenye kujigamba, unadhihirisha mambo ambayo hauko nayo. Wala tudahin, na vile vile usije ukawa wewe ni mwenye kuwahadaa watu. Wala tudahin, wala usije ukahadaa watu. Kisha tabaan, katika baadhi ya nuskha inasema kwamba saumatul muslim ni'ma saumatul muslim baitu, kwamba bora ya sehemu nzuri ya mtu kukaa peke yake na kufanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni katika nyumba yake.
Sehemu nzuri ambayo mtu anaweza akakaa afanye ibada kwa amani kwa Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu ni katika nyumba yake. Yahbisu fihi nafsahu, anaizuia nafsi yake katika hiyo nyumba yake, wa basarahu, na macho yake, wa lisanahu, na ulimi wake, wa farjahu, na tupu yake. Tabaan, riwaya ni ndefu. Sasa kwa mujibu wa riwaya hii tunaona kwamba vitu ambavyo maasumin salawatullahi wasalamuhu alaihim vilikuwa vikiwahimiza ili watu wakiwahimiza watu wakae majumbani ni kwa sababu ya kuwakinga wao na kuto kutuka katika yale masala ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha, ikiwepo kusengenya, kusema urongo na vile tulivyovitaja. Si kwamba nafsi ya kukusanyika ni kitu ambacho ni madhmumu, la, isipokuwa endapo wewe hautoweza kuvifanya hivi vitu, basi ni bora wewe ubaki zako nyumbani. Si kwamba eti asili kwamba ubaki nyumbani. Kwa hiyo tunapokuja tunaona kwamba al-i'tizali iliyokuwepo hapa katika hii riwaya ambayo tumeiashiria al-Imamu Sadiq ni al-i'tizal, lakini bishart kwamba ukiwa wewe hauwezi, ukitoka hauwezi kujizuia na yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha, basi ubaki nyumbani, utulie, ufanye ibada za kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile kuna riwaya nyingine ambayo tunaweza pia inatilia nguvu hili swala, yani inaonyesha kwamba masala ya i'tizal, masala ya kujiweka peke yako, Uislamu hauyapendi, Uislamu hauyaoni kwamba ni mazuri, isipokuwa tu kama wewe ukiwa hauwezi na kujichunga na kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha. Riwaya nyingine ambayo inapokewa kutoka kwa al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi, qala, amesema al-Imamu Ridha alayhi salam, la yakunu al-mu'minu mu'minan hatta yakuna fihi thalathu khisalin. Mu'min hawi ni mu'mini wa kihakika mpaka yapatikane mambo matatu kwake yeye. Haya mambo matatu yakitimia kwa huyu mu'min, basi huyu ndio atakuwa ni mu'mini wa kihakika. Jambo la kwanza, sunnatun min rabbihi jalla jalaluhu. Jambo la kwanza ni mwenendo, kufuata mwenendo wa bwana wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili, wa sunnatun min nabiyihi sallallahu alayhi wa alihi, na vile vile na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Na jambo la tatu, wa sunnatun min waliyihi salawatullahi wa salamuhu alayhi, na vile vile mwenendo wa wasiyi na walii wake salawatullahi wa salamuhu alayhi. Al-Imamu Ridha anasema fa amma sunnatu min rabbihi, ama sunna, ama ule mwenendo, kufuata mwenendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fakitmanu sirri, ni kuficha siri. Ndugu zangu, mtu anapokuwa amekuamini akakupa siri yake, akakufahamisha jambo lake la siri, inatakiwa ulihifadhi, ufiche siri. Kuna watu hao kazi yao ni kuangaika kwa watu, kutafuta tu siri za watu ili waweze kuzifichua. Ni kuangalia fulani ni wapi ameteleza ili aweze kwenda kumpaka matope. Ni kuangalia ni jambo gani ambalo nikienda nikilizungumza fulani atafedheheka, na yeye anaenda analizungumza jambo hilo. Hawa watu ni jamii ya watu ipo. Al-Imamu Ridha alayhi salam anasema kwamba kufuata mwenendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa amma sunnatun min rabbihi, sunna ya huyo ya bwana wa huyo mu'min, faktimanu sirri, ni kuficha siri. Wa amma sunnatun min nabiyihi sallallahu alayhi wa alihi, na ama sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, famudaratu nnas, ni kuishi na watu kwa wema, Kuishi na watu kwa amani, kuishi na watu vizuri, mudaratu nas, uishi na watu, utengamae na watu katika hali nzuri. Angalia riwayati maasumina wanavyotuhimiza. Haya ndiyo maisha yanayotakikana. Isije ukawa wewe unaishi katika jamii mpaka watu wamefikia hatua wanatamani, wanajiuliza, hivi yule bwana atakufa lini? Yule bwana atakufa lini sisi tuepukane na shari yake? Haya sio maisha ambayo maasumin salawatullahi wasalamuhu alaihim wanayataka. Fa amma as-sunnatun min nabiyihi sallallahu alaihi famudaratu nnas, ni kuishi vizuri na watu. Wa amma sunnatun min waliyihi, ama sunna ambayo inatokana kwa walii wake salawatullahi wasalamuhu alaihi, fasabru fil ba'sai wadharai, ni kuwa na subira katika hali nzito, katika hali ya matatizo, na vile vile katika hali ambayo mtu umeshikwa na shida na madhara yaliyokuwa ya hali ya juu, umepatwa ni msiba, kuwa na subira. Inna sabra inda sadamati lula, hakika ya subira, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi anasema ni pale mwanzo tu unapokuwa umepatwa na msiba, pale ndipo unatakiwa mtu msubiri, uwe na subira. Wala nabluwannakum bishaiin min alkhawfi waljuu wa naqsin min alamwali walanfus wathamarat. Mwenyezi Mungu mwisho anasemaje? Fabashiri sabirin, lakini wape habari za kufurahisha wale wenye kusubiri. Mwenyezi Mungu anasema sisi tutawaonda, tutawaonda katika nafsi, tutawaonda katika masala ya vyakula, tutawaonda katika kila kitu, lakini habari za kufurahisha, fabashiri sabirin, wape wale ambao wabashirie, wape habari za kufurahisha wale ambao ni wenye kusubiri. Wenye kusubiri ni wakina nani? Ni wale ambao pindi wanapopatwa ni musiba, qalu inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Fa amma sunnatu min waliyihi, ama mwenendo kutoka kwa walii wake salawatullahi wasalamuhu alaihi, fasabru fil ba'sai wadharra, ni kusubiri kipindi ambacho mtu una shida na matatizo mazito, umrejee Mwenyezi Mungu na uwe na subira. Usije ukaona kwamba unapofikwa na mitihani kama hii ndiyo sasa kama Mwenyezi Mungu bwana, unaenda zako, unaenda unaiba, unaenda unapora mali za watu, unaenda ili uko radhi umuue mtu uchukue mali yake. La, subira hapa ndipo ambapo inatakikana. Kwa hiyo katika riwaya hii tunaona ni jinsi gani kwamba masala hii, riwaya inatufahamisha zaidi kwamba yale masala kile alichokuwa anakikusudia Al-Imamu Sadiq kule juu ni kwamba kubakia nyumbani si kwamba ni himizo la moja kwa moja, la, bali ni kwa pale mtu utakapokuwa umeshindwa, pale mtu ambapo utajiona kwamba nafsi yangu mimi sihimili, nikifika nje nikiona mabinti wamevaa vizuri, basi mimi nafsi yangu ni dhaifu, baki nyumbani. Kwa nini uende ukatuke katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha? Ukijiona kwamba wewe huwezi kuficha siri za watu, wewe ukifika nje kazi yako ni kusambaza tu siri za watu, tulia ndugu yangu. Sio miguu yako ndio kiwe ni chanzo cha kuenda kumwasi Mwenyezi Mungu. Usiwe ulimi wako ndio ni chanzo cha kumwasi Mwenyezi Mungu kwa kusema urongo, kwa kusengenya, kwa kutongoza wake za watu. Yasiwe macho yako ndiyo chanzo cha kumwasi Mwenyezi Mungu kwa kutazama vitu vya haramu, vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviharamisha, kutazama wanawake ambao ni ajnabia, ambao si maharimu wako. Isiwe masikio yako ndiyo chanzo cha kumwasi Mwenyezi Mungu kwa kusikia watu wakisengenya, kwa kusikiliza urongo, kwa kusikiliza watu wanapanga dili za kudhulumiana. Ukiona hali ni tete, haujiwezi, basi wewe tulia zako. Tabaan, riwaya ambayo ameizungumza Al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi, riwaya ya mwanzo kabisa aliposema kwamba yati ala nnasi zamanun, unakuja unaona ile riwaya Al-Imamu Ridha kipindi kile alichokuwa amesema kwamba itafikia zama kujitenga, watu kuto kuchanganyikana inakuwa ndiyo afya na uzima kwao. Angalieni leo tunaporudi katika zama hizi, Balaa ambalo Mwenyezi Mungu amelitushushia, hili balaa la hili gonjwa la korona. Leo hii nchi zote dunia nzima, hadi zile nchi ambazo watu wanaitakidi kwamba ndio nchi ambazo zimeendelea kama vile Amerika, kama vile Uingereza, kama vile German, kama vile France, Ufaransa na nchi nyingine ambazo China na nyingine zote ambazo zimeendelea kiteknolojia, zimeendelea kimasala ya kitiba, zimeendelea katika kila nyanja, zote zilitangaza kwamba dawa kubwa ya korona ni kuto kushirikiana na watu. Mtu ujitenge, ukae ujipe karantini wewe mwenyewe, uende ukatulie, ufanye i'tizal. Yani i'tizal ndiyo dawa kubwa ambayo inaweza ikakuepusha wewe na hili janga la korona. Mungu atuhifadhi. Angalia Al-Imamu Ridha, maneno haya aliyazungumza karne ya ngapi, na leo hii ndio yametokea. Maneno ya maimamu si kitu kidogo. Maneno ya maimamu si kitu cha kuperuzi na kupita. Unapoona maneno kutoka kwa maimamu, unaposoma riwayati kutoka kwa maimamu, zisome mara mbili mbili, zisome kwa umakini, zipe macho, zitupie jicho, zieka usikivu wako katika zile riwaya. Maneno haya Al-Imamu Ridha amezungumza karne na karne, lakini leo ndiyo yamekuja yametokea. Nchi zote zimepiga quarantine. Wanakuambia hapana, msiingie, msiende katika sehemu ambapo kuna population ya watu, msiende katika sehemu ambapo kuna misongamano ya watu, na hata vile mkija mkitaka kukurubiana, basi mita kadhaa muwe mko mbali, muwe kuna fasila kati yenu, isiwe ni kwamba mnakurubiana namna hii. Yaati ala nnasi zamanun, Alimamu Ridha anasema zitawajilia watu zama, takunu lafiyatu fihi asharatu ajza, uzima utakuwa katika sehemu 10, wa tis'atu minha fi itizali nnas, sehemu 9 ni pale uzima huu unapatikana pale watu wanapokuwa wanajitenga na watu. Angalia leo hii ni kumuomba Mwenyezi Mungu aondoe hivi vitu. Haya yote ni kutokana na yale ambayo sisi wenyewe tumeyachuma na nafsi zetu. Unapokupata wewe msiba ni kutokana na nafsi yako, kile ambacho bima kasabat aidihim, Mwenyezi Mungu anasema kile walichokichuma na mikono yao, hichi ndio sababu. Kwa hiyo leo hii tunapoliona hili janga, tabaan linasadifu kabisa riwaya ya Al-Imamu Ridha. Ama aliposema pale wawahidun, aliposema kwamba wawahidin fi samt, na moja, sehemu moja katika hizo sehemu 10 ni katika kunyamaza. Leo nenda kawaulize madaktari, nenda madaktari wote, nenda kawafuate, kawaulize wataalamu. Mtu mwenye maradhi ya moyo, Mungu atuhifadhi, mtu ambaye ana presha yake ya kupanda, moja ya tiba kubwa kwake yeye ni nini? Watakwambia ni kunyamaza, atulie, arelax, asiwe na stress. Anapokuwa anaongea sana kunasababisha mapigo yake ya moyo kwenda mbio. Leo hii wanakuambia kunyamaza ni katika moja ya tiba nzuri sana za hawa watu wenye haya maradhi. Al-Imamu Ridha aliyazungumza haya kipindi gani? Leo hii sisi si ndo tukienda, mtu unaenda madaktari wanakuambia angalia bwana, una watoto basi usiwagombeshe gombeshe, tulia, usiwe ni mtu mwenye jazba, usiwe ni mtu mwenye hivi. Jazba hizi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi tangia kipindi hicho karne ya kwanza Hijri anatuambia masahaba zake wakati anataka afariki, mmoja ya masahaba zake, ausini ya Rasulullah, Mtume Muhammad anamwambia la taghdab, usikasirike, usikasirike. Leo hii imeonekana kwamba kumbe hasira ni moja ya vitu ambavyo vinamsababishia matatizo mtu mwenye maradhi ya moyo. Ndugu zangu Waislamu, riwayati za maasumin si kitu cha kukibeza. Leo hii watu wanaposimama na kuwazungumza hawa Ahlul Bait, watu wasiwabeze. Kaa uwasome Ahlul Bait kama huwafahamu. Nenda kawasome Ahlul Bait kama huwafahamu, na usije tu ukawa unazungumza tu fulani kafiri, fulani kafiri. Angalia ndugu yangu, Akiba yake itakuwa ni mbaya kwako wewe. Alimamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alaihi, leo hii tukiwa tunaadhimisha mazazi yake, tabaan kama tulivyosema ni imamu wa nane katika wafuasi wa Ahlulbaiti salawatullahi wasalamuhu alaihi. Alimamu Ridha alitoka katika mji wa Madina katika kile kipindi ambacho kidogo kulikuwa kuna mkanganyiko katika ufalme wa Abbas. Alivyofariki Harun al-Rashid akachukua utawala wake. Tabaan kulikuwa kuna ugomvi wa kati yao, kati ya Maamun na Amin, nani ambaye ni khalifa. Tabaan mpaka alivyokuwa kwamba Amin akabakia kule Baghdadi, Maamun ndo akachukua hii saitara ya hii sehemu kubwa. Alimamu Ridha akamkokota mpaka akafika katika ardhi ya Khurasan, akafanya hapo ukazi. Tabaan ukirejea katika fadhila zake katika masala ya ilmu, utaona kwamba Maamun alijaribu sana kumpa mitihani mizito Alimamu Ridha, akikusanya wanawazuoni wa Kinasara kutoka katika kila pande waje wamuulize maswali Alimamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alaihi. Alimamu Ridha alikuwa akiyajibu yale maswali kama vile kunywa maji. Ndugu zangu, narejea tena kuwapa pongezi kutokana na mnasaba huu wa mazazi ya Alimamu Ridha, tukiwa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaalie sisi tuwe ni miongoni mwa wafuasi halisi wa hawa maimamu, na vile vile aturuzuku shafaa yao katika siku ya Kiyama, siku ambayo ni nzito, siku ambayo ni siku yenye tabu kwa kweli. Na vile vile tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaalie sisi tuwe ni miongoni mwa wale ambao wanasikiliza yale maneno na kuyafuata yale yaliyokuwa mazuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.